E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, mambo ni mazito mno yanayoendelea huko kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na ule ugomvi wa Diamond Platnumz pamoja na Alikiba. Tunafahamu Diamond Platnumz bwana aliweza kuzua gumzo kwa kumtumia Amina Rikesh katika kujibishana na Alikiba, ambapo Diamond Platnumz alisema kwamba wewe Alikiba hunizidi kwa lolote kwa chochote, nimekuzidi kuanzia pesa, yani mali, nimekuzidi followers, nimekuzidi listeners, nimekuzidi viewers, subscribers, sijui nini, mambo mengi sana. Akadai mpaka na mademu. Na habari kamili hadi kuhusiana na Amina Rikesh nadhani unayo. Unaona bwana. Kwa hiyo maana yake kwa kusema hivyo akamaanisha kwamba yeye bwana alishapita kimapenzi mpaka na mke wake ambaye ni Amina Rikesh, mke wa Alikiba. Sasa Diamond Platnumz ile kauli kiukweli watu wengi hawakuipenda kutokana na kwamba yeye Alikiba bwana hakufika huko ambako alifika Diamond Platnumz. Yeye Alikiba alizungumza tu vile vitu vidogo vidogo na nini, lakini Diamond Platnumz watu wakasema ni kama alipanic na kuanza kufunguka vitu vingi kweli kweli. Sasa watu wengi tulikuwa tunategemea kwamba Amina Rikesh atasema nini kuhusiana na kuvunjiwa adabu na hawa watu hasa Diamond Platnumz ambaye amesema kwamba bwana yeye alishapita na Amina Rikesh, ambapo Mange Kimambi anasema Diamond Platnumz sio kweli, hajawahi na hatawahi si tu kupita kupata mwanamke kama Amina Rikesh, kwamba si tu kupita na Amina Rikesh ila kupata mwanamke kama anayefanania tabia kila kitu kama Amina Rikesh, Diamond Platnumz hawezi kumpata mwanamke kama huyo. So wengi hawakuamini, lakini watu walidai kwamba ni uvunjifu wa heshima ambao Diamond Platnumz kaweza kufanya kwa huyu mwanadada, ambapo Amina Rikesh bwana, baada ya kuona watu wengi wamemtaka kidogo aweze kuweka neno kuhusiana na hilo, Amina Rikesh bwana kupitia akaunti yake Instagram bwana ameweza kuandika ujumbe huu kuonesha kwamba pia hajapenda, japo kuwa yeye sasa hivi wako katika mgogoro na Alikiba, lakini bado hajapewa talaka, kwa hiyo bado ni mke wa Alikiba. Lakini kwa hili hajapenda hata kama yupo katika mgogoro na Alikiba. Sasa Amina Rikesh amekuja na kuandika kwamba ni upuuzi wa hali ya juu, ni upuuzi wa kiwango cha lamu, ni upuuzi wa hali ya juu na uvunjifu wa heshima. Ni upuuzi wa hali ya juu na ni uvunjifu wa heshima kumuinvolve au kumjumuisha mtu asiyekuwa na hatia katika ugomvi au chuki zenu. Kumjumuisha mtu asiyekuwa na hatia katika ugomvi au chuki. Anasema kwamba kiukweli huu ni uvunjifu na laani, ni uvunjifu wa hali ya juu wa heshima kwa mwanamke. Anasema yani mtu anafanya bila kuwa na feeling yoyote, hisia yoyote ya kumheshimu mwanamke. Anasema kwamba hivi sasa ni kipi kinachotofautisha kati ya watu na wanyama? Akaweka emoji ya kuuliza hapo. Anasema kwamba sio emoji, alama ya kuuliza. Anasema kwamba jamani, utu wa ubinadamu lazima ulindwe, au kwa kifupi anasema hapa mwishoni amemalizia kwa kusema kwamba adabu ya ubinadamu siku zote haiwezi kakeukwa. Unaona bwana kwamba fanya yote lakini adabu ya ubinadamu siku zote haiwezi kakaukwa. Kwa hiyo manake unaweza ukaona hapo anasema kwamba analaani vikali, kitendo ambacho ameweza kukifanya Diamond Platnumz ni uvunjifu wa hali ya juu wa heshima kwa mwanamke. Anasema kwamba yani mtu anafanya bila kuwa na chembe zozote za heshima kwa mwanamke. Yani Diamond Platnumz hana chembe yoyote ya heshima kwa mwanamke. Anasema hivi sasa ni kipi kinachotofautisha kati ya binadamu na wanyama? Anasema kwamba jamani, fanyeni yote lakini adabu ya ubinadamu haiwezi kakeukwa. Akaja akasema kwamba wacha nitafute dictionary mie. Anasema kwamba umbea umetumia kizungu kigumu sana hadi kichwa changu kinauma. Akaja akasema Diamond Platnumz aheshimu wanawake, for sure. Anasema kwamba yani jamaa anawatumia wanawake kama chombo cha sex tu. Anasema kwamba na jamaa anaweza kuongea lolote lile kuhusiana na wanawake.
Anasema kwamba wanaume wa namna hii siku zote waga ni wanatakiwa kuepukwa sana na wanawake, lakini ndo hivyo unakuta wengine wanawafuata kwa sababu ya kitu fulani, maslahi. Anasema kwamba inabidi awe na heshima kidogo kama Amina Rikesh alivyosema. Yakaja akasema hiyo kizungu kwanza, Diamond Platnumz lazima akagugo kwanza, the real definition of educated woman. Yakaja akasema unakuta naye kagugo English konki sana hiyo. Yakaja akasema kwamba we huyo dada ni msomi, hebu nenda ukagugo na wewe hiyo English, kwa sababu kwamba ndo naijua leo. Yakaja akasema kwamba anatupa na ada ya English kozi nini? Mwingine pia akaja akasema kwamba eti anatupa na ada ya English kozi nini, ili tuendelee na mjadala vizuri. Huyu akaja akasema huyu naye na maenglish yake magumu, kwani anajua Mondi alimaanisha Amina gani? Amina ndara ndefu au Amina Konywe au Amina Konye Lura. Mwingine pia akaja akasema kwamba alafu wewe naye nakutania tu lakini. Mwingine pia akaja akasema kwamba guys, kama hamjui nini ambacho amekizungumza, nendeni mkatranslate huko. Huyu mwingine pia akaja akasema kwamba sasa hiki Kiingereza akasome na Wakenya wenzake jamani. Kwa sababu kwamba Mondi aligusa pabaya. Amina is educated. She knows all rights of human being. Anasema kwamba atajipanga this time. Mwingine pia akaja akasema mbona wakina Amina ni wengi jamani, kwa nini amejistukia yeye? Kwa sababu kwamba hamna kesi hapo. Limetumika jina Amina. Anasema wapi kaeleza kuwa ni yeye educated kwa sababu ameandika Kiingereza au? Kwa sababu kwamba anasema hawezi kwenda kotini au popote kwa sababu anajua Diamond Platnumz anafanya vitu kwa social media. Anasema hapa tu ameongea kwa sababu ameona Diamond Platnumz amekosa heshima kwa wanawake. Bwana, weka comment yako hapo chini na sitapita nayo na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.